Leo tumecheza mpira wa hali ya juu sana, tumecheza mpira wa kiwango kikubwa mno, tumecheza mpira wa maana kweli kweli. Ukitaka kuangalia hilo tazama nafasi ambazo tumezikosa, si kwa ubora wa mpinzani wetu, bali kwa makosa yetu sisi wenyewe, lakini tulikuwa na uwezo wa kumtandika mpinzani wetu mabao yasiyopungua hata matano, lakini yote kwa yote ndio football, mchezo wa makosa. Tumeondoka na ushindi wa magoli mawili, tumetimiza malengo yetu kwa asilimia kubwa. Tulihitaji ushindi ili tuongoze kundi, tumepata ushindi. Na ieleweke wazi, hatuhitaji kuongoza kundi ili tukacheze na vibonde. Kwenye hatua ya robo fainali hakuna kibonde. Vibonde wote wametoka hatua ya makundi. Naomba nirudie hapo, tulihitaji kuongoza kundi, sio kwenda kucheza na kibonde. Robo fainali ambayo ina timu 8 ligi ya mabingwa na ina timu 8 kombe la shirikisho, hakuna kibonde. Vibonde ni timu 8 ambazo zimeondolewa kwenye ligi ya mabingwa na timu 8 ambazo zimeondolewa kwenye kombe la shirikisho. Hao ndio wanatengeneza umoja wa timu za vibonde, lakini huku kwenye robo fainali kila timu ni ngumu. Lakini tulihitaji kuongoza kundi ili kusimika heshima yetu. Tulisema wazi kwamba sisi ndio timu bora kati ya timu zote ambazo zinakutana kwenye kundi A. Hivyo ni vema tukamaliza kundi hili kwa heshima, kwa kuonesha ubora wetu. Lakini advantage ambayo tulikuwa tunaililia sana ni kwenda kuanzia ugenini kwenye robo finali tuje tumalizie Benjamin Mkapa. Hilo limetiki na tunasubiri mpinzani wetu tutakayepangiwa naye, kiama chake kiama chetu, mnyama anakwenda hatua ya nusu fainali insha Allah.
Msemaji, wingi huu hapa kwenye viwanja hivi vya Mwembe Yanga vinamaanisha nini hasa kwa mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kweli kweli?
Ya mashabiki ambao wamekuja hapa kwenye uwanja wa Mwembe Makundi
Mwembe
wameonesha Mwembe Makundi.
sio Mwembe Yanga.
Yanga si wametolewa makundi.
Kwa hiyo mmewapa jina jipya.
Kwa ni Mwembe Makundi, yani mwembe wale.
Kwa hiyo kuanzia leo, yani jina la Mwembe Yanga linabadilika.
Mwembe wale.
Unaweza kaita Mwembe Makundi na tukakuelewa vizuri. Sema kweli love ambayo wametuonyesha mashabiki wa Simba ya kuja hapa katika uwanja bana dereva anasumbua.
Dereva onekana Simba eh?
Ni mnyama eh?
Mnyama.
Mnyama
Wana raha, ana raha ndio inavyotakiwa.
Jiji limechafuka.
Huyu ana haki hata kugonga mtu.
Acha basi.
Pengine matukio ya namna hii kuja kucheza kushare na mashabiki pamoja, tutarajie mara nyingi zaidi, hata bila kufungiwa, pengine hata timu inapocheza nje ya Dar es Salaam.
Sawa.
Ya tumepata hiyo experience, hatujawahi kuwa na tukio kama hili na tumelifanya kwa mara ya kwanza, alafu limekuwa na mwitikio mkubwa sana, alafu imekuwa na vibe ya kutosha sana. Mimi binafsi sikutegemea, sijutii hata kidogo kuacha kwenda Benjamin Mkapa na kuja hapa. Naamini hata ninyi waandishi hamjajutia hata kidogo kuacha kwenda Benjamin, au mmekosa vitambulisho ndio maana mmekuja hapa. Mmepata eh? Lakini mmeamua
Tumekufuata wewe.
Tumekufuata wewe semaji.
mmenifuata. Wewe unanipenda penda.
Ulipo tupo.
Kwa hiyo naamini hata nyinyi hamjajutia kuja hapa, kwa sababu naamini mmepata vitu vizuri sana vya kuwahabarisha watu. Pamependeza Mwembe Yanga na imetupa hamu ya kuendelea kufanya zaidi. Unapofanya tukio alafu mwitikio wake ukawa mkubwa, maana yake unatengeneza deni kwa wakati mwingine. Tunapokwenda kwenye hatua ya robo finali ambayo tutaanzia ugenini, tutaandaa tena tukio kama hili katika uwanja mwingine wowote, pengine kama ni hapa Mwembe Makundi ama uwanja mwingine wowote, tutafanya hivyo na kualika wanasimba kwa pamoja, twende tukaiangalie Simba yetu. Sema kweli ni kitu cha kipekee ambacho binafsi nimeenjoy pakubwa kuja hapa, lile shangwe ambalo limetokea hapa, na unapoangalia mechi mkiwa pamoja rangi moja, alafu timu yenu inafanya vizuri, hamna wa kumsokola mwenzie, najisikia raha vibaya mno.